Kile ambacho Yanga wamekifanya katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho kuweza kufika fainali. Leo ninaye mzee wangu Muchacho Babalao, nipige naye story kuhusiana na hicho chote ambacho kimeendelea kwa wananchi msimu huu. Babalao, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo poa kabisa kabisa.
Kwa kile ambacho Yanga wamekifanya msimu huu kuweza kufika fainali kombe la shirikisho, mzee wangu, una kipi cha kuambia wananchi?
Kwanza nawapongeza sana tena sana kwa kufika kwenye fainali, umeona, na kupata medali, umeona ni jambo la kishujaa, umeona sifa kwa nchi yetu ya Tanzania, umeona sifa kwa Yanga vile vile kwa kuleta medali. Mwamini kwa kweli, mimi kwa upande wangu mimi nimefurahi na nimewapongeza. Angalau ile ahadi yangu niliyosema kwamba akija na kikombe ilikuwa pale pale, nende airport nikapokea, lakini wamekosa kikombe, wamepata medali. Sio jambo baya sana. Mchezaji bora Mayele, golikipa bora wa Yanga vile vile, ni sifa mojawapo ya kwa nchi yetu ya Tanzania.
Yanga wamelikosa kosa kombe, wanakwambia wamelipunyua kombe kwelikweli, na wananchi wanalalamikia figisu, wamefanyiwa figisu. Vipi Mchacho, ulivyoiangalia fainali ya mtani wako?
Kweli kwa kweli kile kitendo alikuwa akikitumia wale wapinzani si kitendo kizuri, umeona ni kitendo kibaya, lazima tukilani. Na mwenyekiti wa TFF alikuwepo Karia na aliona, na balozi wetu Tanzania alikuwepo, na sisi wenyewe wa Tanzania wote tulishuhudia kwenye mitandao, umeona bwana, kwenye TV, umeona bwana, kwa kweli kile kitendo mimi sikufurahia nacho kabisa, kwamba sasa hivi tujifundishe kwamba sisi sasa hivi tunapokwenda kwenye mashindano kama haya, umeona, tuwe wamoja, umeona bwana, timu zetu mbili za Simba na Yanga tuache tofauti za nyumbani hizi, kama alivyosema Mama Rais Samia Suluhu, umeona, ule utani wetu ubakie pale pale, umeona, lakini tunapokuwa tuko nje tuwe kitu kimoja, tunatetea taifa letu la Tanzania, umeona bwana, kwamba na sisi timu zinapokuja hapa tupate ushindi uliokuwa mkubwa sana, umeona bwana, kwamba tunapokwenda kule na sisi tunajiweka katika nafasi nzuri sana. Kwa kweli kwa sasa hivi tumezimiliki sana timu za nchi za Kiarabu. Kwanza wenyewe wakipangipangiwa na Simba na Yanga, unajua kwamba kweli safari hii tumepata timu.
Kwa kile ambacho Mheshimiwa Rais alikifanya kuwapa Yanga ndege ya kuwapeleka Algeria na kuwarudisha, lakini walivyorejea hapa aliweza kuwaalika Ikulu ambapo walienda kupata dina na tumeona yale ambayo yalijiri. Unaweza ukazungumziaje kwanza alichokifanya Mama Samia katika kitendo chake hiki cha kuialika Yanga, lakini pia kuipata usafiri wa Yanga?
Kwanza namshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu, toka mwanzo yuko bega kwa bega na timu ya Simba na Yanga na kutoa motisha ya pesa, umeona bwana, na alikuwa yuko hali na mali, umeona bwana, na kitendo kile alichofanya, umeona, kwa timu nyingine zote zinazopata zetu za Tanzania zipate nyayo kama za Simba na Yanga, umeona. Leo kama ilikuwa Yanga kwenye Ikulu, kesho anaweza Simba, anaweza kwa Azam, anaweza kwa Namungo, anaweza kwa Singida. Umeona, ile kwanza imetia hamasa kwelikweli. Umeona, mimi nashukuru sana mama, na nimeona jana kwenye mitandao, angalau mimi wapinzani mwana watani hakunialika, umeona bwana, lakini kwa kweli siku kasirika, umeona, nimeona viongozi wa Simba walikuwepo pale, umeona bwana, lakini na mimi kwa nimealikwa na mimi kiwepo Ikulu, Mchacho Babalao naye yupo Ikulu, umeona bwana, na hiyo nimefurahi kwanza mama kusema kwamba hii ni timu ya pili kuingia kwenye fainali. Mwaka 93 Simba waliingia kwenye fainali, na sasa mwaka 2022 na 23 Yanga mtuwakilisha. Kwanza ile mimi nimefurahi sana mpaka nimemwona Mangungu akishangilia kwa sana, lakini angalau Yanga alikuwa ni mashabiki wao wengi na viongozi wao. Simba walioalikwa ni wachache, hata sauti ile mara imekuwa kidogo. Walikuwa mara Simba mama aliwakilisha mwaka 93, mara mama akaambia, mbona nasikia sauti ndogo? Kwa sababu wale Simba wenyewe walikuwa ni wachache, lakini kaona mimi Muchacho Babalao pale nikinyanyuka nikapiga kelele, angalau sauti sina, lakini naona mama sauti yangu akisikia siku ile ya kwa jana, ndio mimi ukisikia Muchacho Babalao
Wapo ambao wanasema ya kwamba Kitendo ambacho amekifanya mama kuwapa ndege Yanga kuwapeleka Algeria, lakini walivyorudi kuwaita Ikulu, lakini akawapa ndege tena kuwapeleka mpaka kwenye mechi yao Mbeya, mechi zao za mwisho ambao watacheza Mbeya. Inaelezwa kama ni kitendo ambacho kama mama wanasimba wengi kama wameumizwa hivyo kusema mama mbona Simba imefanya vizuri karibuni karibuni misimu mitatu ama kama sio minne kwenye michuano ya kimataifa kuwapeleka robo fainali, lakini hakuweza kualikwa Ikulu. Lakini wengine wanakuambia Simba wanaitangaza sana Tanzania na utalii kutokana na lile neno ambalo wanaliandika mbele ya jezi yao Visit Tanzania, lakini mbona hawakufanyiwa kama hivi? Wapo wanakuambia mama balance basi hata kidogo. Mbona wana Simba wameanza kulalamika? Mzee wangu, na wewe kauli yako ni ipi na hicho ambacho kinazungumzwa na wana Simba wenzako?
Huyo mtu analalamika sio mwana sports. Umeona, wasitie dosari. Umeona, huwezi kualikwa Ikulu umefika robo fainali. Ikulu unalipa kama vile jana walipofika Yanga, mwana bwana fainali na kupata medali na kumpa zawadi mama medali ile. Mwana wasilete mambo haya sasa ya kusema Simba nao watapofikia mwakani wamefikia fainali wameleta kikombe, utaona. Tumwombee Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu Samia Suluhu ampe umri mkubwa, mama yake maisha sasa hivi yanakuwa ni madogo sana. Huwezi kujua mtu, wewe unasema mimi mwakani nitafika. Sasa je, usifike hata mwakani, ushaingia tu Mwenyezi Mungu akakuchukua. Sasa na Simba wafanye jitihada na bidii kwa kama alivyofanya Yanga mwakani, na sisi tuingie fainali. Sisi ndio tuwe timu ya kwanza Simba kumkabidhi mama kikombe cha kombe la Afrika au kombe la washindi.
Mmeumia na mambo ambayo mtani wenu amefanyiwa na mama msimu huu?
Hapana, mimi sijaumia kabisa. Mimi nimefurahi sana. Ile ni motisha. Mama ana watu wengine wanasema mama Yanga, mama mimi nasema kafanya jambo la maana sana. Mbona kwa viongozi wa Simba jana wote walikuwepo? Mbona angalau ni wachache, lakini sio balikwa. Mama ana ubaguzi. Mama akatoa pesa kwa kila goli. Umeona bwana? Na hakusema kwamba Yanga kapa hela nyingi au Simba kapa. Vile vile alikuwa akitoa kwenye kila goli na vile vile alikuwa akiwapa Simba na Yanga. Sasa leo wamefikia fainali Yanga hawakuleta medali, hata wakipewa ziada zile hela, mara bwana, kwamba mama kafanya vile na timu nyingine zionyeshe mfano na vile vile, sio kama kila siku tunaambiwa sisi Tanzania kichwa cha mwendawazimu.
Sio kama kila siku kichwa cha mwendawazimu
kabisa. Bwana, tujitahidi tuifute kauli ya rais wetu wa awamu ya tatu Mwala Ali Hassan Mwinyi, kama alivyozungumza siku ile tulipokosa kikombe pale uwanja wa Uhuru ya Stella, akasema kwamba Tanzania sasa kichwa cha mwendawazimu. Lakini sasa ndio tunajifanya bidii, tunataka tufute kauli ya rais wetu wa awamu ya tatu, Rais Ali Hassan Mwinyi.